Mvua inakuja.
Mama Samia oye! Magu oye! Mwadila wa babaye wa mamayo. Nimekosea?
Wanadamu ya Kisukuma hawa Wazanzibari.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na wananchi wa Magu, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, kusalimia wananchi wa Magu, lakini umeniambia nisalimie tu, isipokuwa naomba kwa ruksa yako niseme neno moja. Mheshimiwa Rais, tunatambua kwamba usiku na mchana hulali, unakerwa sana na baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza katika kipindi hiki cha mwezi mmoja ya mauaji nchini. Lakini nataka nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba vyombo vyetu vya usalama hususan jeshi la polisi wako imara, na kwa Magu, kwa mkoa wa Mwanza peke yake kumejitokeza matukio manne. Lakini kwa taarifa tu ya wananchi, watu wote ambao wamejihusisha na matukio yaliyojitokeza Mwanza wote wameshakamatwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuepuka kujichukulia sheria mkononi kwa sababu yoyote ile, iwe ya wivu wa mapenzi, iwe ya ushirikina, iwe sababu yoyote. Kwa yoyote popote alipo atakapojihusisha na kujichukulia sheria mkononi kwa kutoa roho na uhai wa raia mwingine, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Hivyo nichukue fursa hii kuomba sana wananchi tushirikiane wa taaluma kwa wananchi wenzetu tunaoishi nao kuacha tabia hii. Tabia hii si nzuri kwa Mwenyezi Mungu, tabia hii si nzuri kwa sheria za nchi. Hivyo basi, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwamba tutaendelea kusimamia vyombo hivi ili waweze kuhakikisha kwamba usalama na amani katika nchi hii unaendelea kudumu na changamoto hii ya mauaji inakoma katika nchi yetu. Na kwa tayari tuko mkakati thabiti tumeshauandaa, ikiwemo mkakati ambao utahusisha wananchi wa ngazi zote. Moja kubwa zaidi ambayo tulisimamia ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja, na tunaomba wananchi tutoe ushirikiano katika kudhibiti mauaji haya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii.
Mheshimiwa, kabla hujateremka, umezungumzia mauaji yaliyotokea Mwanza, lakini kuna mauaji yametokea Mtwara, na kwa taarifa zilizopo ni jeshi lako ndio lililofanya mauaji. Kwa maana hiyo, taarifa niliyonayo ni kwamba sasa jeshi limetengeneza kamati ya kufanya uchunguzi, alafu walete taarifa. Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi, alafu watuletee taarifa. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri, nataka jeshi lako lijitafakari, waone kama kinachotokea ndiyo misingi ya jeshi la polisi au vinginevyo. Kwa hiyo tutasubiri, ndugu wananchi, taarifa ya kamati huru itakayoundwa na Waziri Mkuu ituletee taarifa, tulinganishe na ile ya jeshi la polisi na tuone taarifa mbili zinasemaje, tuchukue hatua mwafaka. Kwa hiyo kwenye hili la mauaji na kushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kulileta, waziri yuko amelifafanua, lakini nami niungane na waziri kukuombeni sana wananchi kulinda amani, kuto kufanya mauaji kwa sababu yoyote ile kama alivyosema. Tusaidieni kuweka amani kwenye nchi ili maendeleo yaende haraka haraka. Msipoweka amani, tutashughulikia uvunjifu wa amani na tuache maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, nami niungane na waziri katika hilo. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru. Asante sana. Waziri wa TAMISEMI.
Magu oye! Mwanza oye! Rais wetu Mama Samia oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya, lakini niungane na wana Mwanza na wana Magu katika kukaribisha mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa niungane na wana Mwanza kupongeza sana kwa madarasa 12,000 kwa ajili ya shule za sekondari ambayo kote nchini umeturahisishia watoto wetu kupunguza kwenda umbali mrefu, lakini kubanana madarasani. Lakini katika mkoa wa Mwanza umepata madarasa 985 pamoja na madarasa 32 ya shule shikizi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana, na wazazi na walezi kote nchini wamekuwa wakinipigia simu wakiomba nikupongeze sana kwa kutuondolea adha hii. Mama Samia oye! Mwadira bababa na bamayo, tuntume nani? Mama Samia oye! Tuntume nani? Mheshimiwa Rais, tutaendelea kusimamia vyema miradi ambayo inatiririka mikoa yote nchini ikiwemo mkoa wa Mwanza. Mambo mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge wa hapa Kiswaga, sihitaji kuyarudia, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kufuatilia kwa makini kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge na wakuu wa mikoa kuhakikisha fedha nyingi na mtiririko wa fedha ambao unatuletea kwenye halmashauri na manispaa na majiji zinasimamiwa vyema. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuhusu changamoto za Buchosa, jana ofisi ya Rais TAMISEMI tumepata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na nikuhakikishie uchunguzi wa haraka tunaufanya ili kuhakikisha wale wabadhirifu ambao tutawabainisha wanauona mkono wa sheria, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nikuhakikishie hili la Buchosa tutalifanyia kazi pamoja na maeneo mengine ambapo watendaji wa serikali wanaenda kinyume na utaratibu wa sheria, kanuni na miongozo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Mheshimiwa, kabla hujateremka ulisema Buchosa na maeneo mengine. Nitajie maeneo mengine.
Mheshimiwa Rais, hivi sasa ofisi ya Rais TAMISEMI tuko tunafanya uchunguzi wa jiji la Mbeya kwenye taarifa ya mapato ya nusu mwaka. Jiji la Mbeya limeshuka kimapato, lakini taarifa tulizonazo kuna posi zaidi ya 72 zilizimwa kwa siku zaidi ya 100. Tuko tunachunguza ni nini kilipelekea posi hizo zizimwe, kwa sababu kuna upotevu wa mapato makubwa ambao tumeubainisha jiji la Mbeya, na tayari nimeshaunda tume kwa ajili ya kwenda kuchunguza ili tuweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais, lakini pia tuko tunachunguza halmashauri ya Geita vijijini baada ya Mheshimiwa Msukuma kutoa tuhuma kwamba kuna ubadhirifu katika halmashauri ile, na mimi Mheshimiwa Rais, upo utaratibu wa serikali wa kufanya uchunguzi kuhakikisha pale ambapo ubadhirifu unafanyika tunachukua hatua, lakini pia tunazingatia utaratibu ili tusiweze kuwaonea wale watu ambao hawako kwenye hatia. Lakini haraka sana itakapopata uchunguzi, Mheshimiwa Rais, tutachukua hatua stahiki. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye halmashauri ya Singida kupitia halmashauri kuu ya chama ya mkoa zilitokea changamoto kuhusu mkurugenzi wa halmashauri ya Singida, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumefanya uchunguzi kwa ajili ya kuletea ushauri na nini kifanyike, pamoja na manispaa ya Iringa mjini. Na Mheshimiwa Rais, tunafanya thorough assessment, yani tathmini ya halmashauri zote kuhakikisha kazi kubwa ambayo unaifanya ya kuwa mbunifu kuleta fedha nyingi za maendeleo zikienda kwenye halmashauri zisimamiwe vizuri. Kwa hiyo tunawapongeza wale wakurugenzi ambao wanaendelea kufuata taratibu, lakini wakurugenzi ambao wataenda nje ya maelekezo yako ulielekeza, hakuna senti hata moja utataka kusikia imeibiwa au imetumiwa kinyume na maelekezo na uadilifu ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie maelekezo yako tutasimamia kwa asilimia zote, na wale ambao watakuwa wanaenda tofauti tutakuwa tunakuletea taarifa ili tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, lakini kabla hujateremka, siku ile tunazitangaza fedha, nilisema kama mkurugenzi anataka kuona rangi yangu halisi achezee hizo fedha. Sasa kwa taarifa zilizopo, Buchosa, Iringa, Mbeya, Singida mjini, wakurugenzi wamechezea fedha. Mheshimiwa Waziri, wakurugenzi hao nimewatengua sasa hivi. Nimewatengua sasa hivi na baadaye nitaona ripoti yako inasema nini. Maana mna kawaida ya kuwafichia fichia, lakini nina ripoti kabla ya kwenu. Hawa wakurugenzi nimewatengua sasa hivi. Yule wa Geita, endeleeni na uchunguzi, na mimi timu yangu iko pale inafanya uchunguzi. Naye wakiniletea na makosa kama haya, na yeye atatenguliwa. Kwa hiyo wale wanne nimewatengua wa Geita, nasubiri timu yangu inipe taarifa. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Magu oye! Hebu hapa acheni kuitikia kule. Magu oye! Mmekaa kimya kama si wana Magu vile. Sasa ndugu zangu, changamoto nyingine tunazichukua tukazifanyie kazi, lakini tunachotaka kuhakikishia serikali yetu tumeapa kuleta maendeleo kwa wananchi. Nanyi mtuombee tuweze kuleta maendeleo yale mnayoyatamani, ili Tanzania istawi na inawiri, tuwe vyema kwenye ramani ya dunia. Ndugu zangu, kuna maneno maneno yalizunguka kwamba elimu haitakuwa tena bure. Mmelipa elimu ndugu zangu? Mmelipa? Mmewahi kujengewa madarasa mengi kama hivi? Kwa hiyo waliosema suala la elimu litaharibika ni waongo. Ni waongo, si ndio? Haya, walisema vituo vya afya havitaendelea kujengwa, havijengwi. Walisema miradi mikubwa itasimama, haijengwi, imesimama. Reli yetu ile SGR inaendelea, na nataka niwaambie tukifika 2025 loti 5 za ile reli zitakuwa ziko tayari zimejengwa. Na tunakwenda na safari ya kuunganisha Burundi na DRC ili tuingie kwenye soko la DRC. Tukifikisha Burundi, wa Burundi watachukua na DRC watachukua kule mbele, Rwanda watachukua upande wao ili tutanue soko. Hakuna mradi umesimama. Kwenye bwawa kubwa la umeme bado linaendelea, ujenzi unaendelea, liko kwenye 60% na hatujawahi kudaiwa pesa hata moja. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, msidanganywe. Serikali ya Chama cha Mapinduzi toka tumepata uhuru mpaka leo, lengo lake ni kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini tunafanya kwa hatua tofauti tofauti kuendana na uchumi ulivyo kwa wakati huo na hali ya siasa ilivyo kwa wakati huo. Naomba msidanganywe ndugu zangu wa Magu, serikali yenu ipo, maendeleo yapo, tutafanya kama walivyofanya waliotutangulia. Magu oye! Nimwombe Mwenyezi Mungu awabariki, nasi mtuombee tuende safari yetu salama. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, asante sana.